Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mtazamaji wa Icon TV ambaye unazidi kufuatilia sisi, endelea kubonyeza kitufe chako chekundu kwa ajili ya kusubscribe ili uendelee kupata habari zote zinazojiri dunia nzima. Na hasa zaidi katika kanda ya Ziwa, katika jiji la Mwanza, jiji lenye miamba, jiji linaloongoza kwa samaki, sato na sangara. Na mimi hapa ni Emmanuel Thomas na nimebahatika leo hii kufika katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na leo niko na katibu mwenyewe ambaye ni katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi CCM, Bwana Raymond Mwangwana. Kidogo jina linatoka lakini nahisi haina shida. Habari yako mkuu?
Salama kabisa. Habari yako ndugu mtangazaji?
Salama kabisa, za majukumu.
Ndiyo. Safi kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Sawa sawa. Kiongozi, kuna vitu ambavyo tunahitaji tuzungumze kidogo kuhusiana kwa sasa hivi tunaona kwamba wale viongozi ambao walikuwa wanatoka wanahama chama, tuseme wanatoka kutoka side A na kwenda side B, kutoka side B kwenda side A. Kwa sasa hivi tunaona kasi hiyo imepungua. Labda kwa wewe hili unalizungumzia vipi?
Sio kwamba imepungua, sisi huwa tunakwenda na mikakati. Ni kwamba haijapungua na kazi inaendelea, umeisikia Monduli, lakini vile vile utakuja utasikia hapa Mwanza muda si mrefu. Kuna zaidi ya madiwani wanne wanarudi, wameshaomba. Unajua cha msingi tunachoangalia sisi, hatupokei tu mtu. Lazima uchunguze huyu anakuja kama mpelelezi, anakuja kama nani. Tukijiridhisha tunamchukua. Ni chama ambacho tuna wanachama zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo hatulazimishi kumchukua mtu mwingine eneo lolote. Ni yeye anapojisikia anakuja. Lakini kwa mtu anayetoka upinzani labda lazima tumejiridhisha. Tukijiridhisha tunamchukua. Tukishamchukua. Kwa hiyo sasa hili ukishaona kwamba sijui kwamba ni speed. Mimi nasema speed haijapungua kwa sababu kila eneo shughuli zinaendelea. Mambo ya kimaendeleo yanafanya nini? Yanaendelea. Na wale watu wanaendelea kurudi. Wiki iliyopita umesikia wamerudi. Mimi kwenyewe kwangu hapa sitaki kutaja, lakini wanarudi, wameshakuja zaidi ya wanne. Sasa mimi lazima niwaangalie, nijiridhishe nia yao ni ya dhati, ni kweli, hali yao ikoje. Tukishajiridhisha sisi tunawarudisha.
Sawa sawa.
Naam.
Labda unaweza ukatudokeza kidogo hata kwa ufupi kidogo, labda ni wangapi ambao wanatarajia kurudi labda katika
Mpaka sasa hivi ninao watatu. Kuna wilaya moja wanakuja wawili na wilaya nyingine anakuja mmoja, lakini na mmoja mwingine yuko njiani ambao watakuwa jumla wanne. Sasa huyu mwingine ilikuwa haja confirm sana, lakini hao watatu walikuwa wameconfirm, na mimi ni lazima nitume timu yangu iweze kujiridhisha na hao watu wanaotaka kurudi ni watu wa namna gani. Mimi sichukui tu ili mradi, kwa sababu mimi nimeshajitosheleza, mimi mwenyewe tu niko vizuri, yani na timu yangu tuko vizuri. Kwa hiyo ninapomleta ni yeye ameridhika na kazi kubwa inayofanywa na Dr. John Pombe Magufuli. Anafanya kazi kubwa sana rais wetu. Sasa mtu hana sababu ya kuendelea kuwa sehemu moja, wakati kuna sehemu nyingine ambayo anaweza akashughulikiwa mambo yake na matatizo yale ya wananchi ambayo yeye alimsababisha agombee yanatatuliwa. Kwa hiyo kunakuwa hamna sababu ya kuendelea sehemu ambayo ni kelele tu na kupinga tu na fujo tu na kujenga uhasama. Inakuwa haina maana. Ya, asante sana.
Huyo alikuwa ni katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, Bwana Raymond Mwangwana.
Katibu wa CCM Mwangwana.
Hata hapa pia unaweza ukasoma, ndugu mtazamaji wa Icon TV. Kwa mpaka hapo sina la ziada, bila kusahau Ramadhani Amiri ambaye anasababisha mimi nionekane hapa. Ni mimi Emmanuel Thomas kutoka Mwanza. Usisahau kubonyeza kitufe chako chekundu kwa ajili ya kusubscribe ili uendelee kupata habari zote moto moto kutoka kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla na dunia nzima.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.